Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kumi la mwisho mwezi 23 katika silsila ya ibada yetu hii ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninamuomba tutakabalie sote insha Allah. Na kwenye masuala mengi mashallah yanayotufikia ni uvutio kabisa ya kwamba watu wahitajia kujua mengi kupitia kwenye dini yao, na mimi nawaambia leteni maswala, leteni maswala, na tutajitahidi kutafuta majibu kwa tegemeo la wasomi wetu waliotuzidi, na pale nitakapopata famin Allah, na naweza kukosa mwanadamu insha Allahu taala, mutlaqul kamali lillahi taala. Suala la kwanza ni perai, ni mjibu nini Mkristo kuhusu ad-dinul qayyim? Tunapozungumza juu ya hii aya inayosema inna dina indallahi alislam, wao hujibu Mungu asingeteremsha vitabu vinne kwa mitume tofauti, itakuwaje dini ya sawa iwe ni ya Kiislamu tu ambapo vyote ni vya Allah, hivyo vingine vitakuwa vimeteremshiwa nini? Yani vitabu. Tayib. Jibu la suala hili, wallahu alam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ana aula nnasi bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah, mimi ni aula wa watu kwa Isa mwana wa Maryamu katika dunia na akhira. Wal anbiya'u ikhwa, na manabii wote ni ndugu. Ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid, mama zao ni tofauti lakini dini yao ni moja. Hii ni hadithi aliyoipokea Bukhari na Muslim, rawahu Sheikhani. Kwa hivyo wasomi wetu wanatufafanulia kwa kusema hakika mursalin, mitume wote, innal mursalina qatibatan, wajumbe wote walotumwa wote wamekulia na kutegemea kutoka kwenye asli moja, yantasibuna ila aslin wahidin huwa dinul qayyim, ni dini hii ya msingi. Ala lillahi dinul qayyim alladhi irtadahu Allahu linafsi, dini ambayo Mwenyezi Mungu kairidhia kwa nafsi yake. Waraditu lakumul islama dina wa shara'ahu li'abdihi, na akaiwekea sharia dini hii kumwekea mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma wassa bihi rusulahu, kisha akausia wajumbe wake. Na akaandika Mwenyezi Mungu kwa kupitisha kutokubalia yoyote kuwa na dini isiyokuwa hii, wala Mwenyezi Mungu hamlipi yoyote aloshika dini nyingine. Kwa hivyo Taurat na Injil zote zimeteremshwa kutoka mbinguni, ni alkutubu samawiya, tena ambazo zimekuja na miongozo na nuru. Kwa hivyo hapana shaka katika vitabu vilivyokuja kutoka mbinguni za dini ya mbinguni. Kwa mazingatio haya tu twataka wafahamu wenzetu Waislamu wasofahamu, inama jaa alislam, Uislamu hakika umekuja, yukmilu hadhihi aladyan, kukamilisha dini hizi, takmilan muhaiminan wa nasikha, ukamilifu wa kukontroli dini yetu, ya kontroli dini zote na vitabu vyote, wal Qur'anul Karim, na hii Qur'ani tukufu, nazala musaddiqan lima nazala min alkutubi alilahiyya, imeteremka kusadikisha vitabu vilivyoteremshwa vya mbinguni. Na waelewe hivyo kama wataelewa. Nauliza, nikiwa kwenye hedhi siwezi kushika mswahafu, ni jambo gani zuri naweza kufanya nikiwa kwenye usiku wa Ramadhani? Jambo zuri unaloweza kufanya na mazuri ni mengi na yote ni mazuri.
Wewe kwa kuwa uko katika hali hiyo, basi adhikru, fanya adhkar, na adhkar min tasbihin, kutokamana na kumsabihi Mwenyezi Mungu, wa tahlilin, tahlil la ilaha illa Allah, wa tahmidin, na tahmid alhamdulillah, wama ashbaha dhalika, na yenye kufanana na hayo. Leta istighfar na kithirisha astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Zote hizo ni katika adhiya zilizothubutu. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, na dua zote ambazo ni maathura zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza ukakaa vikao hivyo ukiwa katika hali hiyo. Wallahu aalam. Suala lingine linasema, leo Waislamu tunao ni wa kukufurishana makundi mengi, kila mmoja amkufurisha mwenzake. Wasiokuwa Waislamu wakitaka kusilimu wanakuuliza wewe ni kundi gani? Sheikh, naomba tuwekee sawa kundi gani Mtume alitabiri au alibashiri? Ni kweli makundi ni mengi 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 kuliko maelezo yalivyo, na makundi yamekwenda kutofautiana. Kuna na hili kundi ambalo ni la kukufurisha tu, kukufurisha watu tu, lakini haifai kukufurisha bila dhawabitu sharia, lakini haya hayatazamwi. Lakini wewe shika kundi moja tu, kundi ambalo Mtume kalisema ni kundi la Ahlu Sunna wal Jamaa, alfirqatu najia, ataifatu lmansura, ambao ni masahaba wa Mtume na wafuasi wao kwa wema ila yaumiddin. Hawa ni ahlu tauhid, watu wa tauhidi, wa ahlul iman na ahlul iman. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yani wale wewe fuata lile ambalo mimi ninalo nalolifanya, ma ana alaihi wa ashabi. Sasa hiyo ndiyo barabara na huo ndio msingi na hiyo ndio map na hiyo ndio ramani. Hili ndilo kundi la kufuatwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine kwa msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu hiki, yafaa wazazi kumlazimisha binti kuolewa na asiyemtaka? Katika vitabu vyetu vya kifiqhi kumesharutishwa kusihi ndoa ridha zawjain, ridhaa ya mume na mke, bihaithu yatimu alaqdu an ridha min at-tarafain, kwa namna ambao hiki kifungo cha ndoa kitatimia kwa ridhaa ya ncha mbili, pande mbili, mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Wanavyoni wetu wa fiqhi wasema falau ujbira, lau watatendwa nguvu wote wawili waozeshwe kimabavu, au ahaduhuma, au mmoja wao, mume aozeshwe kwa nguvu kwa asiyemtaka, mke aozeshwe kwa nguvu kwa asiyemtaka, lam yasih, hili halisihi, lianna ridha, kwa sababu ridhaa ya pande zote mbili, shartun fil uqudi kulliha bil ijma, ni sharti katika mafungamano yote kwa ijmai ya wanavyuoni. Wallahu aalam. Suala lingine linasema, na yafaa binti kuozeshwa ikiwa bado hajaachwa na mumewe? Taib, ulama wetu wasema yoyote mwanamke yoyote aliyekuwa katika ismatu rajulin binikahin shar'i, aloweko chini ya isma, hifdhi ya mwanamume kwa nikaha ya sharia, na kukawa hakukupatikana baina yao furqa ya kutokamana na talaka, hakuwatwa khulu wala hakukupatikana fasq, basi mwanamke huyo ni haramu kwa mwingine. Na hili hadha amrun maalumun min ad-dini bidharura, ni jambo maalumu linalojulikana katika dini kwa dharura. Tayib, zawaj Kumuoa mwanamke huu ambaye bado uko katika isma ya nikaha ya mume mwingine, la yasihu, haisihi, haramun wa haramun, tena ni haramu. Na mafungamano ya huyu mwanamume wa pili alomuoa huyu binti ambaye bado hajaachwa na mumewe ni zina, waliyadhu billah. Na kitakachotokea na kitakachozaliwa kutokamana na mtoto si mtoto wa kisheria, hategemezewi yule mzinifu, wala haimkiniki, la yumkinu limahkamati sharia, haiwezekani kwa mahakama ya kisheria antujiza mithla hadha zawaj, kujuzisha mfano wa ndoa hii, ma ilmiha bizawaji alawwal, pamoja na kujua kwamba kuwa kuna ndoa ya kwanza na mume akumwata. Mwenyezi Mungu atusalim salama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.